The future of man lies in the hand of the Lord. You cannot control your future. It is hidden somewhere. Hallelujah. So sasa mzee Lusekelo na timu yake.
Kwa aliyeolewa atasema ameolewa, ambaye hajaolewa atasema hajaolewa, kwamba jimbo liko wazi. Ngosha, uko wapi mzee anakuulizia? Ngosha, simama mtu wa Mungu. Haleluya. Hebu njoo, hebu njoo Ngosha. Njoo. Watu wa Mungu, najua ukija nyumbani mwa Mungu alafu hata kutoa meno mawili ucheki, wewe ujue una pepo mgeni. Mimi nikwambie ukweli tu. Yaani kama sisi na baba tunacheka hivi, wewe umenuna tu. Wewe kuna ibada nyingine unaifanya. Wale wako wanafanya ibada ya Mungu aliye hai, weka mkono wako juu namna hii. Haleluya. Sasa wengine unatukanwa nyumbani, unasemwa nyumbani, unanuna nyumbani mpaka kanisani, utaponea wapi kweli? Hapa ndo pa kutabasamu. Mimi sikujua kwamba wewe ndo Ngosha. Huyu ndo mbeba mikoba yangu, nikifika tu ananipokea, kumbe ana lake jambo. Haleluya. Barikiwe sana Ngosha, tutateta baadaye. Nimekupenda bure mtu wa Mungu. Kabisa kabisa. Haleluya. Nitamuomba Baba ili na wewe. Karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyempa kibali mtumishi wa Mungu Lusekelo ambaye ni baba yetu, tunaambatana naye kwenye huduma kuja mahali hapa. Shukrani zangu za pili ni kwa mchungaji wa mahali hapa. Asante baba kumwalika mtumishi wa Mungu. Tumejisikia vizuri kuwepo mahali hapa. Amina. Kwa majina anaitwa Tumaini Mwamatenge. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana.
Hujamalizia. Wengigwe au Kegigwe? Sogea. Unaweza ukapishana na gari la mshahara mtuma. Yeye mwenyewe amesema naendelea mbele sasa. Yesu akutie nguvu, endelea mbele sasa.
Amina, sijaolewa.
Jimbo liko wazi. Kwa hiyo Ngosha bwana, ushindwe wewe. Maombi ya siku 40 kama hayajafanya kazi, itabidi tuongeze ya siku 21. Aha, karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sogea mbele.
Amina. Nimefurahi kuwepo hapa. Mungu akubariki baba pamoja na mama. Tunashukuru kanisa zima. Tumejisikia vizuri kuhudumu mahali hapa. Amina. Naitwa Faith Leonard na watoto wawili. Mungu awabariki sana. Mama wa mume mmoja. Mungu awabariki sana.
Namshukuru Mungu kwa kufika katika ibada ya leo. Naitwa Mrs. Enoki, nimeolewa.
Huyu jamaa ameona alinde mapema mke wake asije akajitabira, akasema sijaolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina naitwa Mr. Enoki. Huyu ndo mama watoto.
Haleluya.
Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wenu.
Kwa majina naitwa Anna Daniel, nimeolewa na mume mmoja na mtoto mmoja. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Sospeter Charles. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwangu. Haleluya. Nimeoa mke mmoja na watoto wawili. Haleluya. Yes, asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni wa kwangu mimi, maana naye anaweza kajitabira akasema hajaolewa. Haleluya. Huyu ni mpenzi wangu, rafiki yangu, mke wangu, swaiba wangu, mshikaji wangu, majina yote. Ni mke ambaye nampenda.
Yesu ametuambatanisha kwa ajili ya kazi yake na tunamfurahia Yesu. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa wiki nzima ambayo tumekuwa mahali hapa. Kweli Mungu amekuwa mwema, tumejisikia vizuri sana kuwepo hapa. Mungu akubariki mama na baba. Mungu awabariki watu wote, wamekuwa watu wa baraka kwetu. Tumejifunza mambo mengi, lakini yote katika yote Mungu amekuwa mwaminifu. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Nguvu ya kuambatana na madhabahu au kuambatana na kiongozi wako au kuambatana na mchungaji, na Mungu ametupa hilo somo, tumetembea nalo wiki nzima na hatujalimaliza, lakini pale ambapo Mungu atatusaidia kuishia hapo, tutaishia hapo kwa neema ya Mungu. Sijui kama nitapata neema tena ya msomaji ambaye anaweza kunisaidia kusoma, kwa sababu mimi napenda kuwa mshabiki tu, sipendi kuwa msomaji. Kwa hiyo nikipata mtu ambaye anaweza kunisaidia kusoma nitashukuru sana. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6.
Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na mstari wa 6 na unasema, nitie kama muhuri
Ndio. Nitie kama muhuri moyoni mwako,
moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako,
kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu
kwa maana upendo una nguvu kama, na wivu ni mkali kama ahera.
na wivu ni mkali kama ahera. Rudia tena hiyo, kwa maana upendo.
Kwa maana upendo una nguvu
Kwa maana upendo una nguvu kama nini?
kama mauti, na wivu ni mkali kama
Kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera.
mwako wake ni mwako wa moto,
Mwako wake ni kama mwako wa moto,
na miali yake ni kama miali.
na miali yake kama miali ya Yao. Endelea.
Maji mengi hayataweza
Maji mengi hayawezi kufanya nini? Kugharikisha upendo.
upendo, wala mito haiwezi
Endelea. Wala mito haiwezi kuuzamisha. Rudia tena hiyo.
kama maji mengi hayawezi
Maji mengi hayawezi
kuzamisha upendo, wala mito haiwezi,
kuzamisha upendo, wala mito haiwezi kufanya nini?
wala mito haiwezi kuuzamisha.
Mtu mmoja asema amen. Kuna vitu viwili, maji hayawezi kufanya nini? Maji hayawezi kufanya nini?
Kuuzimisha upendo.
Na mito haiwezi kufanya nini?
Kuazimisha.
Kuzamisha upendo. Mtu mmoja asema amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Usingetegemea Biblia itumie Kiswahili hiki kwamba maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo na mito haiwezi kuuzamisha upendo. Mtu mmoja asema amen. Mai kujiuliza kwa nini meli inazamishwa na maji, lakini upendo hauwezi kuzimishwa wala kuzamishwa na mito. Mtu mmoja asema amen. Endelea pale chini.
Kama mtu angetoa badala yake
Kama mtu angetoa vitu vyote alivyo navyo badala ya upendo, angefanya nini?
mali yote ya nyumbani kwake, angedharauliwa kabisa. Angedharauliwa kabisa.
Kama mtu angetoa magari badala ya upendo, angedharauliwa sana. Kama mtu angetoa cheo badala ya upendo, angedharauliwa sana. Kama mtu angetoa maneno mazuri badala ya upendo, angedharauliwa sana. Kama mtu angempa mtu kitu chochote cha thamani kikasimama badala ya upendo, angedharauliwa sana. Jina la Yesu ibarikiwe. Biblia inasema upendo una nguvu kama mauti. Jina la Yesu ibarikiwe. Duniani ukiacha Mungu, hakuna kitu kina upendo kama kifo.
Yes.
My God. Ukiacha Mungu, hakuna kitu kina upendo kama kifo. Mtu mmoja asema amen. Yaani kifo, unapenda utakufa, umesoma utakufa, haujasoma utakufa, umezaliwa kijijini utakufa, umezaliwa mjini utakufa. Yaani Ardhi inampenda kila mtu, hata kama unasema sitakufa nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Sikiliza, saa yako ya kufa ikifika, kifo kitakupenda na utakielekea kwa jina la Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inaufananisha upendo na kifo, na inasema mtu akitoa mali zake zote badala ya upendo angedharauliwa sana.
Hallelujah.
Kuna mtoto wa Katembo mmoja nataka kuongea naye hapa. Oh my God. Kama mtu angetoa suti ya Katembo kuonyesha anakupenda, yani ikasimama badala ya upendo, angedharauliwa sana. Niangalie kidogo hapa. Niangalie kidogo. Ndio utajua Biblia. Kuna vitu vimefichika ndani ya Biblia. Haviko chuo cha Biblia, havipatikani Kariakoo wala Manzese. Vinapatikana kwenye ulimwengu wa roho na kwenye siri ya Mungu peke yake aliye hai. Ningeongea na walio wa Mungu wangesema amina katika jina la Yesu. Upendo una nguvu kama mauti, na mtu angetoa vitu alivyonavyo badala ya upendo angedharauliwa sana. Sasa niangalie kidogo. Kanjanja wengi tulionao mjini na watu wengi tulionao mjini wanaamini ili uende kwa huyu dada, ukimnunulia baga, ukimpa kitimoto, ukamuonga na ACT, umeonyesha upendo mkubwa. Na atamdharau yule ambaye anamleteaga nguniani na figiri kwa kusema wewe huna upendo ila huyu ana upendo. Mtu mmoja asema amen. Leo nataka nipindue akili ya mtu ambaye akili yake imekaa hovyo hovyo. Ujue upendo wa kimungu hausimamaki na vitu. Haleluya. Unajitegemea wenyewe kama wenyewe. Huo ndio upendo ambao kanisa limeukosa. Tunatembea na watu ambao wanasema nikune na mimi nitakukuna, usiponikuna sikukuni. Lakini upendo wa agape unasema hata usiponikuna mimi nitakukuna, hata usiponipa mimi nitakupa. Makatarabosaya. Ninaongea na mtu mmoja aliyeokoka katika jina la Yesu. Tuna watu wengi wana upendo wa fileo, lakini hawana upendo wa agape. Na Mungu ana washirika wengi, kanisa lina warokole wengi, lakini tumekosa watu walio na upendo kwa ajili ya kazi ya Mungu aliye hai. Na ndio maana tuna watu ambao tunasukumana, tunalazimishana kufanya kazi ya Mungu kwa sababu wana upendo wa fileo, hawana upendo wa agape.
Yes. Hallelujah.
Kama mtu angetoa mali zake zote zisimame badala ya upendo, angedharauliwa sana. Kuna dada nataka niongee naye hapa. Kuna binti nataka niongee naye hapa. Mimi nimeishia darasa la pili B. Wewe umeishia chuo. Leo nataka nikubomoe na chuo chako. Sharabakota na basi. Umewahi kujiuliza kwa nini maskini mmoja ana maisha ya kawaida? Na Paulo anasema utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa sababu hatukuja na kitu wala hatutarudi na kitu. Jina la Yesu, utaua pamoja na kuridhika. Moja ya kitu ambacho kanisa limepoteza, vijana wamepoteza, ni moyo wa kuridhika. Wanapenda hapa, wanapenda huku. Ninaongea na mtu mmoja kwa jina la Yesu, ili maisha yako yafanikiwe, omba Mungu akupe roho ya kuridhika. Utatangatanga sana ukikosa moyo wa kuridhika.
Yes.
Chochote utakachopewa hakitakufaa.
Hallelujah.
Ukikosa moyo wa kuridhika, utapewa leo, ukikutana na kipya kesho utasema hiki hakinifai. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah.
Upendo una nguvu kama mauti. Kifo unakipenda ama ukipendi, utakufa. Ongea na jirani yako, mwambie unakipenda ama ukipendi utakufa. Mwambie haihitaji mhubiri kuzuia roho ya kifo. Msemeshe tena, mwambie ni swala la muda. Awe mfalme, awe kanjanja, awe kapuku, hakuna anayekufaga anazikwa wapi? Huko tuweza kututwala basi baba hapa wanachimba kaburi wote wanatuletaga hapa hapa. Yaani ardhi inakupokea inasema I love you baby, I love you sweetie. Alafu wengine tunalia, lakini ardhi inasema tumekupenda. Ndio maana wanasema Mungu alimpenda amashetelebakori. Sasa tulimpenda, lakini kifo kimempenda zaidi. Kumbe kifo kina upendo kuliko neema. Jina la Yesu Barikiwe. Kifo kina upendo kuliko mzee Katembo. Tunahitaji warokole na waliokoka ambao wakimpenda Mungu wao aliye hai bila sababu, utawakuta kwa Mungu saa zote, utawakuta kwenye maombi. Nisikilize kanisa, moja ya vitu vimesababisha watu hawapatikani ibadani, hawapatikani maombi, hawapatikani mikesha, hata ungeongea kiasi gani. Moja ya sababu kubwa, upendo wa kwanza kwa Mungu ulishaenda.
Yes. Amen.
Nataka niongee na wewe ambao umekaa kibosi hapa. Nilikwambia hivi, tuna warokole ambao Jumamosi ikifika wanatamani kupasua kabati kwamba kesho nataka nichomoke, kesho nataka nitoke na hiki kikali. Si mnanionamo na mimi mwenzenu, na mimi nimepasua kabati. Semeni amina sasa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi usiku kucha nimefungua mpaka saa 7. Nikakuta kaunda ndo kidogo kana na mimi nitatishia. Nitampiga mkwara mzee Katembo. Nimefika nikakuta mzee ndo kanyuka kuliko hata mimi nikajiona. Ndio mmoja asema amina. Kumbe maisha mengine yanahitaji kulizika tu. Hata ukivaa ndala ya pinki na ya blue. Ndio maana wale Wayunani kadha wa kadha waliposikia Yesu yuko kwenye sikukuu, wakasema hatujaja kwenye sikukuu, hatuhitaji wali wala pilau, ila tunataka kumuona Yesu aliye hai. Tunataka kumuona Yesu. Hatuhitaji kuona magauni wala nywele, tunataka kumuona Mwokozi, tunataka kumuona Yesu. Na mimi ninakuombea kwa Bwana aliye hai, nena mashetere bakoje. Unapoabudu ndani ya hii madhabahu, usitafute kuwaona watu, tafuta kumuona Yesu aliye hai, tafuta kuona wokovu. Usitafute umbea, usitafute masengenyo, tafuta kumuona Yesu aliye hai. Inua mikono yako, chapia Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Upendo una nguvu kama mauti,
Amen.
na wivu ni mkali kama ahera. Niangalie kidogo. Nilikwambia jana na juzi, ukikuta mtu anasema nakupenda na anasema sina wivu na wewe, ujue kimeo.
Amina.
Narudia tena. Ukikuta mtu anasema baby nakupenda ila sina wivu na wewe, umanye ukutale na bange babiri panje. Oho, ujuaga na wengine. Mimi nikwambiage roho kweli. Sema amina.
Amen.
Sema amina sasa nzuri.
Amina.
Unajua Katembo hawa watoto wenu hawa wasanii hawa. Utasikia wala mimi sina wivu na yaka. Fuatilia maneno yake. Anatokea kwenye sina wivu, utasikia ndoa zenyewe zitakuwa za leo. Ndoa zenyewe wanaume wenyewe wote watoto wa baba mmoja. Wewe koma wewe. Mimi Mnyakyusa na Mpogoro wapi na wapi? Watoto wa baba mmoja kutokea wapi? Katembo wa Morogoro, mimi wa Mbeya, wapi na wapi? Maneno tu ya wajinga waliokutana saluni tu. Waambie watu kwamba kama wanaume wengine wameharibika, mimi wa kwangu hajaharibika, Yesu amemtengeneza. Wachana na maneno yao waliofilisika. Wengine wakisema ndoa zitakuwa leo, waambie ya kwangu inaishi leo, haiishi miaka 40 iliyopita. Come on, ningeongea na wale ambao hawajaathirika na ndoa, wangempa Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani Biblia inasema nini? Inasema wapo dhaifu, sema nina nguvu.
Amen. Amen.
Hata ukiona kindoa chako kinatetereka, sema kiko imara kwa jina la Yesu Kristo. Maana imani ni kuwa na hakika.
Na mambo yote. Hallelujah.
Kwani Biblia inaongea kitu gani? Inasema kina Petro wakati wako katikati ya bahari, chombo kinayumba, kinazama, wakamuona mwanaume anatembea juu ya maji, wakafikiri ni kivuli, ngimba jojojo, kumbe ni mwenyewe. Wakafikiri kivuli, kumbe ngimba jojojo. Alafu Yesu alikuwa muuni, alikuwa anataka tu wamuite tu. Maandiko yanasema akajifanya kama anawapita. Wakasema we koma, unaenda wapi? Ni wewe ama sio? Ni mimi, jipeni moyo. Ni mimi, jipeni moyo. Jina la Yesu barikiwe. Petro akasema kama ni wewe niruhusu nikufuate ndani ya maji. Sikiliza, niangalie kidogo. Petro yuko ndani ya chombo, wanakiona chombo kinazama na bahari imechafuka, lakini katikati ya dhoruba iliyo kwenye ndoa yako usiione dhoruba, muone Yesu aliye hai.
Hallelujah.
Katikati ya ndoa inayozama usione Muone Yesu aliye hai katikati ya kanisa ambalo watu wanasema litakufa kesho, la kwetu halifi, linainuka kama nderapaka rapasheta. Jina la Yesu aliye hai mbarikiwe. Shangilia jina la Bwana Yesu. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Biblia inasema, Biblia inasema bahari iliyochafuka.
Yes.
Petro alipojua ni Yesu akasema sibaki ndani ya chombo. Wewe unatembea juu ya maji, niruhusu na mimi nije. Yesu akamwambia njoo, njoo, njoo. Kidume kikatoka ndani ya chombo kikaanza kukanyaga. Biblia inaongea wazi, Petro akaenda juu ya maji. Haisemi alipiga hatua ngapi, ila inasema alienda. Hao wengine kanjanja wa kusema naona nyoka chini ya uvungu wako, naona mitume na manabii. Wengine wasanii wahuni tu, hata ukiwapeleka pale feri hawawezi kupita juu ya maji. Jina la Yesu ibarikiwe. Kiko kidume kinaitwa Mtume Petro. Ukiacha Yesu peke yake, Petro ndiye aliyetembea juu ya maji. Wengine wote tumekutana Kariakoo, tutautana Segerea, lakini Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, yeye anajitegemea. Mpe Bwana makofi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Hallelujah.
Wengine watakwambia tu nasikia Bwana ananiambia una ilizi tatu kiunoni hapa. Haleluya. Lakini wabebe, mwambie mtume, nabii wa Bwana, pantoni imebuma leo. Nibebe mgongoni, naenda na nilipoangalia kiwanja changu Kigamboni. Atakwambia mwanangu, wewe na moyo mkuu. Haleluya, nakuombea. Muamini Mungu, utafika kwenye kiwanja chako. Unafikeje? Nielezee namna ya kufika. Kama hujakuazika, najua inawezekana ni mitume wako, sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ngoja tuwachape hao. Wamezoea injili hizi za kina nanili vyangu vyote hizi, utasikia Bwana ananiambia unaenda kuolewa na utazaa watoto mapacha.
Sema tupone. Amen.
Na wakiona, na sasa hivi wahubiri wajanja, anaangalia wangapi wanapaki magari nje. Tudada tungapi tunapaki magari nje. Akiona kuna tudada tumepaki magari nje, kwa sababu papa siachi. Mtatupiga, maana anajua tunajua kupaki magari nje, lakini injili rohoni hatuko vizuri. Kwa utasikia namuona Bwana ananiambia dada, unaenda kupata mume ambaye anafanyia kazi TRA, lakini mwaminifu, toa sadaka kwa Bwana, afu Bwana akutendee mema. Wachana na ujinga. Mmoja asema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Vitu vingine havihitaji kuambiwa. Mtu mmoja asema amina. Kuna vitu havihitaji. Naona kuna wanawake watano wanaenda kuolewa, wewe ujinga. Biblia inasema kuolewa sio unabii. Biblia inasema Mungu akasema si vyema mtu huyu akae peke yake. Hiyo ni kanuni, wala sio neno la kinabii. Kwa hiyo umechelewa, ni wewe unaona umechelewa. Kama Sara alipata miaka 90 mtoto, wewe na uhakika tukiwa na miaka 50 ndoa yako inakuja, ndoa yako ipo kwa jina la Yesu. Kinachokutesa unaangalia mazingira. Kuanzia leo usiangalie mazingira, angalia neno la Bwana, angalia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Upendo una nguvu
Yes.
kama moto. Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah.
Wanawake wengi leo wanajuta kwenye ndoa kwa sababu saa ya kuolewa ilipofika walijiwekea vigezo.
Ndio.
Sio dhambi kujiwekea vigezo. Sasa utafanyaje? Giliko minyambari kingi wanapenda wanawake wenye nanili. Wengine wanapenda nanili wa chini. Kila mtu ana mapendeleo yake. Marufuku unapenda kembamba ukaenda kubeba linene, utatoroka nje ya ndoa. Oaga kale ambako ukiona macho yako yanazimia. Sema amen. Lakini nawashauri kwa jina la Bwana majeshi, achaneni na injili za wahuni wanaosema mwanamke, ili ndoa yako iwe bora, tembea uchi na nguo ndani hujavaa mbele ya mume wako.
Yes.
Ni upuzi wanaofundisha ukahaba.
Yes.
Hakunaga mwanaume ndoa inadumu kwa sababu umetembea bila nguo ya ndani kwa mume wako. Uwe na adabu kwa mume wako na maneno mazuri ndio yanayokamataga ndoa, sio kutembea uchi. Kwa jina la Yesu. Wewe Bwana makofi kwa jina la Yesu. Sasa hivi kuna walimu wengi wa semina za ndoa, wengi wahuni wahuni. Utasikia wewe vaa maternity mbele ya mume wako, ataenda kwa kifanya kazi. Hivi dada neno. Mje na mara nume mtu. Haleluya. Sema amen.
Wewe mtukane mume wako, mwambie kichwa kama boga. Alafu dakika 5 tembea uchi mbele yake, atakwambia wewe kafali mienda. Atakwambia kavae nguo.
Amina. Amina.
Asante. Haleluya. Lakini wewe mpikie tu mboga tuzuri, tu maneno tuzuri. Hata akija leo siku hiyo hana hela, mwambie lakini hata kama umekosa leo bado wewe ni mume wangu.
Hallelujah.
Bado
Amen.
Ndio maana watu wengi wanaweza kupraise, wanaweza kusifu, lakini watu wengi hawawezi kuabudu.
Yes.
Kwa sababu kusifu kunasema asante kwa sababu nimekuomba mume umenipa. Kuabudu kunasema hata kama nimekuomba mume bado hujanipa, bado wewe ni Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Hapo ndio penye tofauti, ndio utaona kwa nini tunateseka na mijini tukiingiza kwenye kuabudu, kwa sababu kuabudu hakusemi uko wapi Mungu, uko wapi? Wewe umeokoka miaka 20 hujui Mungu yuko wapi. Lakini zingine zinahitaji tu akili za kawaida tu. Uko kanisani miaka yote, Katembo anahubiri baba watu mpaka mishipa, mpaka ukitoka ibadani hapo na mtafute kali yako kama ipo. Ila sisi tunajua wakwetu wanapatikana madhabahuni katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangapi wananielewa vizuri katika jina la Yesu Kristo? Haleluya.
Amen.
Ndio na nguvu.
Yes.
Kama Musa. Sasa watu wanaokupenda hawatakukagua mapungufu yako, watadili na ubora wako.
Mm. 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 Hallelujah.
Iwe ni kwenye huduma au kwenye ndoa. Ukikuta mwanaume ameanza kufuatilia kasoro za kusema leo mboga zina chumvi nyingi, leo na wewe hujanawa vizuri mikono hiyo, leo unapika nywele hujachana, ujue ndoa imeingiliwa. Wenye upendo wa kweli, kwani Biblia inasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Mtu mmoja asema amen. Upendo unafunika madhaifu, lakini upendo ukiondoka unafunua madhaifu. Mtu mmoja asema amina. Watoto wa Nuhu, mtoto mmoja Ham alipoona baba yake yuko uchi amelewa mizabibu, maandiko yanasema akatoka akaenda kuambia ndugu zake, akawaambia baba yuko uchi, hajavaa nguo. Kwa nini? Kwa sababu ndani hakina upendo kwa baba yake. Lakini angalia mitoto yenye upendo iliposikia ikachukua kitenge ikarudi kinyume nyume, ikarudi kinyume nyume, ikafunika uchi wa baba yao. Makanesa tarabakodia. Wako wapi washirika wa madhabahu hii wanaoweza kufunika uchi wa baba zao, wanaoweza kufunika madhaifu ya baba yao? Leo tuna watu ambao wanatuchekea usoni, lakini ni wakina Yuda 500%.
Yes. Yes. Hallelujah.
Juzi nilikwambia, nisikilize vizuri. Juzi nilikwambia na nataka ukae kwa huruma hivyo hivyo. Ndio leo utajuta kwa nini ukuja ibadani na umekutana na huyu mhubiri.
Hallelujah.
Na baada ya miezi kadhaa narudi tena. Nilikuwa pale.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Watu wanaokupenda watakubeba, watakulinda, watakushika, hawatakuachia upotee.
Ndio. Ndio. Yes.
Wangapi wananielewa?
Hallelujah.
Angalia kitabu cha Ruthu. Angalia kitabu cha Ruthu sura ya kwanza 14. Anaongea kitu gani? Ongea na jirani yako, mwambie inakuingia hii. Mwongeleshe tu, hata kama amekaa tu kuna mahali kama nawaza hivi, mtie moyo. Inawezekana kuna mambo nyumbani hayajakaa sawa. Mwambie inakuingia hii. Ruthu 1:14. Kuna tofauti ya kuongozana na kuambatana. Utofautishe hivi vitu. Kuna tofauti ya kukaa pamoja na kuambatana. Sema amina kwa jina la Yesu. Tuna watu wengi tumeongozana nao lakini hatujaambatana nao. Tuna watu wengi wako kwenye kambi yetu lakini sio watu wetu.
Yes.
Jesus.
Amen.
Hivi naongea na kanisa la Mungu.
Amen.
Yuda alikuwa kwenye kambi ya Yesu lakini hakuwa wa Yesu. Alitumikia kusudi la adui 500%. Na angalia watu walio na sura za Yuda. Niangalie kidogo. Watu walio na sura za Yuda wakikusogelea cha kwanza watakubusu. Na hapa ndipo ambapo Mungu anahitaji kuwasaidia watumishi wa Mungu. Maana unaweza kufikiri anayekuchekea ndiye mtoto wako kipenzi, kumbe ni Yuda 500%.
Yes.
Anakuja kwako anakuchekea na anakuletea na soda ya baridi. Na wewe unafunguka, unafunguka. Akitoka hapo anaenda kuuanika uchi wako kwa watu wa nje.
Hallelujah.
Nuhu akaerevuka Kutoka kwenye ulevi. Manake Mungu akamkumbuka kutoka kwenye udhaifu wake, akamtoa kwenye udhaifu wake. Aliporudi kwenye akili yake nzima na mahusiano yake na Mungu, akakumbuka kuna mtoto wake aliufunua uchi wake, akasema ulaaniwe kuanzia leo, utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Na Mungu akaiheshimu ile laana. Akusema mbona juzi ulikuwa na dhambi. Biblia inasema yule jamaa akawa mtumwa. Tuna watu wengi mama leo, hata ukiwawekea mikono hawatakaa wabarikiwe, kwa sababu mbaya zaidi unawekewa mikono na uliyemfunua uchi wake. Usifikiri utakuwa salama. No, no. Niangalie kidogo. Nazungumza Biblia, sizungumzi mambo mimi ya Katembo. Nazungumza Biblia. Huyu dogo alipofunua uchi wa baba yake. Sema amen. Alipofunua uchi wa baba yake, baba yake alipomlani, laana ilimpata. Ongea na jirani yako, mwambie usijitafutie laana. Mwongeleshe kama yeye amekaa tu amezubaa, mpige hata bega kidogo, mwambie usijitafutie laana. Huwa nawaambiaga watu hivi, niangalie kidogo. Huwa nawaambiaga watu hivi. Ukikuta mtumishi ameharibu, funga mdomo wako, nenda kajifiche chumbani. Atadili yeye na Mungu wake. Usijaribu kufunua uchi wake. Akukenya kilabu ugwe. Utaumbuka kesho. Utaibika. Na kuna watu sura leo zinapauka, hata wakipaka mafuta hawashai, hawanawiri, kwa sababu midomo yao imeongea vibaya kuhusu watumishi. Mtu mmoja asema amina. Lakini nakuombea kwa Mungu aliye hai akupe neema mchana wa leo. Anza upya na Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Barikiwa na nielewa. Nasema mchana wa leo Mungu aitakase midomo yako na uanze na ukurasa mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Isaya anasema ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na mimi nina midomo michafu. Ukikaa katikati ya wahuni wawili, uwe na uhakika wewe ni muhuni namba 3. Hata usiposema amina, iko hivyo. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Hata kama umesoma kumzidi baba yako, usiufunue uchi wa baba yako. Watu wanaokubali kuambatana, mmoja ya sifa wako nayo ni wanyenyekevu, ni waaminifu, ni watii. Maandiko yanasema Haruni alikuwa mkubwa kwa Musa, alikuwa kakake na Musa, lakini Haruni aliwajibika kwa Musa, alimtii Musa, na hakuna mahali alijisema yeye, alimtambulisha Musa. Achana na kanjanja wa leo, unaweza ukawaweka wakawa wazee wako wa kanisa, hawakutambulishi popote, wanajitambulisha wenyewe. Lakini Mungu kama ishivyo, baada ya semina hii, Bwana tuinulie watu ambao watatambulisha madhabahu, hawatajitambulisha wao. Ubarikiwe na nielewa, nasema kama Mungu aishivyo, kwa jina la Yesu, Bwana jiinulie watu watakaoizungumza madhabahu kwa mambo mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Elisha aliwajibika kwa Elia na kwa kujitambulisha yeye, alimtambulisha Elia. Ongea na jirani yako, mwambie vipi kwako. Msemeshe tu, mwambie vipi kwako. Wangapi wananielewa vizuri?
Lakini Lutu
Lakini Ruth akafanya nini?
akaambatana naye.
My God. Kanisa, punga mkono wako juu namna hiyo. Alafu piga na kigelegele kizuri kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Mmoja alimbusu mkwewe, wa pili akaambatana. Hatuhitaji washirika na wazee wa kanisa na mashemasi wanaotubusu, tunahitaji wanaoambatana katika jina la Yesu Kristo. Ningeongea na kanisa, mtu mmoja angesema amina. Jina la Yesu ibarikiwe. Hatuhitaji watu tunaocheka nao usoni, tunahitaji watu ambao tutaambatana nao. Wanaweza wakawa hawacheki, lakini kazi ya Mungu inaenda, kazi ya Mungu inasogea, kazi ya Mungu inafanikiwa. Oprah akambusu, lakini Ruth,
Akaambatana naye.
haleluya.
Amen.
Hawa wamama, hawa wadada wawili, maana kuna wengine mnasoma sana magazeti kuliko Biblia. Oprah na Ruth ni wakwe wa huyu mama anaitwa Naomi. Wote wameolewa na watoto wake, alafu watoto wake wote wa kiume wamefariki. Mama anapita kipindi ambacho ametoka kuzika. Sema amen. Biblia inasema kwenye kipindi hicho mama akaona Mungu amemwacha, akaona Mungu amemdhalilisha.
Akamwona Mungu ni mkatili, akamwona Mungu hana maana. Ndio maana nawaambia nendeni na nyie watoto wangu kwa wazazi wenu na kwa Mungu wenu, niacheni peke yangu. Maana yake ni mama aliyefika mahali amekata tamaa na amejikataa mwenyewe, anawaambia ondokeni, nendeni kwenu, niacheni peke yangu, hata kama nitakufa kwenye kibanda changu, niacheni peke yangu. Biblia inasema ya kwamba Orpa akambusu mkwewe na maarapashetaka ne manderebokosie.
Yeah.
Alipombusu mkwewe moyoni akajiandaa kuondoka. Mesheteketa. Niangalie kidogo huku my friend.
Amen. Amen.
Upendo una nguvu kama mauti.
Yes.
Juzi nilikwambia unaweza kufiwa na mume wako. Mama ulipafwa, unalia, mtoto wako wa kiume amekufa. Uko na mkamwana wako hapo. Afu mkamwana wako anachati na John. John anamwambia usijali, tuko tutakutia moyo. Shemu, usijali. Usijali mai. Mai usijali. Mai. Unashangaa mai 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 mai. Haleluya. Leo mama wewe ndio umefiwa. Haleluya. Dada analia hapo anapanguza na machozi, alafu ghafla tu akiona message ya John mai kidogo anatabasamu. Mama ndio umepoteza. Kaopra mume wake amekufa. Mama anasema rudini kwenu. Mama unachelewa wapi? Maana anasubiriwa na John. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini Biblia inamzungumza mwanamke anaitwa Ruthu. Ndio maana Biblia haikuandikwa Naomi, ikaandikwa Ruthu. Maana yake ni mwanamke aliyekuwa na sifa za kimungu na sura ya upendo wa kimungu, mpaka Biblia ikaandika jina lake, haikuandika jina la mama mkwe. Biblia inasema lakini Ruthu akaambatana na mkwewe. Maana yake mama anasema sitakuacha.
Yeah. Yeah. Hallelujah.
Endelea my friend.
Yes. Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Naye akasema shemeji yako amerudi kwa watu wake na kwa Mungu wake, na wewe ondoka, mfuate shemeji yako.
Basi urejee wewe, fuate shemeji yako.
Endelea mama.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache.
Ruthu akasema, kanisa, ngoja kwanza, ngoja kwanza, kuna watu wanasinzia hapa. Wewe acha kusinzia, achana na hiyo pepo, punga mkono wako namna hii. Kuna watu nataka msikilize hapa, alafu nikuombe kwa jina la Yesu wa majeshi. Najua kuna wengine hampendi joto. Ukiweza kuanzia Jumapili ijayo jitahidi kukaa siti za mbele. Sijui kama mmewahi kufanya research. Ukikaa siti za nyuma hapa katikati ni kama kuna shimo hapa. Kule nyuma ukikaa, Rose ananielewa. Ukikaa kule nyuma unaweza kukuta umeondoka na asilimia 75 za majungu kuliko neno.
Amen. Hallelujah.
Unaona wazee wangu walivyokaa hapa, hata wakipigiwa simu hawezi kusoma message kwa haraka. Kwa sababu wako kwenye uwepo wa Mungu na karibu na madhabahu. Ndio maana Petro saa zote ilikuwa inapenda kukaa karibu na Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukikaa kule kama ndio maana wanaotengwa wanawatupa nyuma. Ukikaa kule. Haleluya. Sio kwamba nyinyi ni watu wabaya. Punga mkono wenu namna hii. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu tuwe tunahubiri wakati mwingine tukuseka hapo na kuseka mwe. Tunahubiri tunacheka hapo na kucheka. Tunanuna tu muda wote tunasikia haleluya. Kuna wakati Corona aliwahi kuhubiri Mbeya akasema anakuja usawa wa Yerusalemu Yesu.
Hallelujah.
Kila jicho litamwona, wewe hautamwona Mungu. Nasikitika. Toba. Yule jamaa akafikiri mzee amemnyoshia mkono. Alikaa kule nyuma. Alipotoka mkutano umeisha, yule jamaa alitembea hivi. Hakusalimiana na mtu njiani, akapitiliza chumbani kulala. Hakula chakula. Kesho saa 7 alikuwa uwanjani kwenye mkutano amekuja kuokoka. Akasema kama sijaondoka usiku wa leo, na askofu alisema anakuja usawa Yerusalemu, nimekuja kuokoka. Saa 7 alienda kuokoka kwenye mkutano. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hizo injili sijui zimeendaga wapi? Maana milokole ya sasa hivi, mzee alikuwa anaongea asubuhi nikamuelewa sana. Tuna kizazi ambacho sasa hivi watu hawafundishi kwamba Yesu anarudi saa yoyote.
Yes.
Tunafundishwa tu Mungu akupe magari mawili matatu manne. Wewe ukifa leo unayapeleka wapi? Mungu akupe magari na akupe na utakatifu na wokovu ili Yesu akirudi tukutane mbinguni parapanda ikilia kwa jina la Yesu. Ningeongea na wanaompenda Yesu angempa Bwana makofi.
Yeah.
Ufanikiwe, ufanikiwe mwilini na rohoni uwe vizuri. Mimi nawaambieni watu wa Mungu, tuna kizazi cha ajabu na tuna wahubiri wengi wa ajabu. Ndio maana wahubiri wengi wanaota vitambi na washirika wanakonda.
Mm.
Fanyeni research. Mnanielewa vizuri?
Mm-hmm.
Semeni amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Unatoa mpaka senti ya mwisho, Alafu mwenzio nabii anaongeza gari la ngapi? Sadaka ya kujimaliza, na utajimaliza mpaka ukome. Haleluya.
Amen.
Ruth akasema nini?
Ruthu naye akasema, usinisihi
Akamwambia Bwana, usinilazimishe nikuache,
nirejee nisifuate,
nirejee nisifuatane nao. Endelea.
maana wewe uendako nitakwenda
Maana wewe uendako nitakwenda.
na wewe.
Kanisa, mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Endelea.
Na wewe ukaapo nitakuwa, watu wako watakuwa na Mungu, watu wako watakuwa wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu.
Na wewe ukaapo, watu wako watakuwa watu wangu. Ukaapo nitakaa, unakokwenda na mimi nitafanya nini? Kanisa, ongea na sauti.
Haleluya.
Ukaapo na mimi nitakaa, utakachokula na mimi nitakula.
Nami nitakula, ndio.
Siku kilala na njaa, wote tutakuwa hivyo.
Nami nitalala. Yes.
Ukikimbia tutakimbia wote, ukitembea tutatembea wote, ukisimama tutasimama wote, ukisema nyeupe wote tutasema nyeupe.
Nitakimbia pamoja nao, nitatembea pamoja nao, pamoja nao. Haleluya.
Tafsiri nyingine ya Biblia inasema heshima yako ni heshima yangu, mafanikio yako ni mafanikio yangu, aibu yako ni aibu yangu.
Yes. Haleluya. Ni aibu yangu.
Leo wako wapi watu kama hao? Nazungumza nguvu ya upendo. Mtu mmoja asema amina. Leo nenda kaangalie Neema sasa hivi ni rafiki yangu shahidi anajua.
Amen.
Hata kizazi chetu cha waimbaji kimeshaharibika. Mwanamke na mwanaume wakikutana hawana chochote, wanapendana kuliko kawaida. Mmoja akifanikiwa utasikia huyu sio type yangu. Yako wapi maneno ya kusema heshima yako heshima yangu, aibu yako aibu yangu? Ndio maana wanawake wenye akili akifanikiwa, mume wake kuna mahali amechelewa, yuko tayari hata wakitoka out anachukua hela yake anampa mume wake, anasema wewe ndio tuagizie vitu mezani. Anafunika uchi na udhaifu wa mume wake.
Amen.
Ningeongea na watu wangesema amina, lakini hao watu leo tumewakosa. Na bahati mbaya vijana wengi tunaangalia maumbile na mwanamke akitembea namna hii, wewe utakuja kumwaga barabarani. Bora uoe tu mfanyakazi wa ndani, anaweza kujua hata kukupikia.
Yes.
Unampenda Yesu?
Hallelujah.
Unamfurahia Yesu?
Amen.
Nisamehe wewe ambaye umekaa kwa huruma, labda ulitegemea tu leo tungehubiri kwamba naona magonjwa yanaondoka, naona laana zinaondoka. Kuna vitu havihitaji kusema magonjwa yanaondoka. Ambatana na madhabahu, hizo laana hazitakaa kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mtu mmoja Shemasi, nitoleeni hii meza, sijajuaga kwa nini mnaipenda sana. Inua mikono yako kwa Mungu aliye hai. Inua mikono yako kwa Mungu. Mashete. Shaka tari. Kiwezekana hata madhabahu nitoleeni. Inua tu mkono wako kwa Mungu. Handarabakuria, funika macho yako. Sitaki kuhubiri injili ya kusema na kesho nialikwe. Nataka injili ambayo nikikuhubiria miaka 10 ukumbuke kwamba uhai wako unategemea aina ya madhabahu unayotembea nayo, aina ya baba wa kiroho uliye naye. Kanisa, nisikilize. Leo ni bora upate baba anayeweza kukukanya na kukuonya kuliko kukana baba ambaye anapenda sadaka zako tu, lakini hana mpango na roho yako. Paulo akasema kemea, onya, lakini kizazi cha leo hakipendi kuonywa, hakipendi kukaripiwa, hakipendi mafundisho, kinapenda kutabiriwa, kinapenda injili za uongo kuliko injili za kweli. Na bahati mbaya wahubiri wengi sasa hivi wameharibika, wanataka kila mwanamke walale naye, na wamekuwa sababu ya kazi ya Mungu kuyumba. Lakini asante kwa Yesu aliye hai. Juzi nilikwambia kama manabii 400 wameharibika, yuko nabii Mikaya hajaharibika, anayesema kwa neno la Bwana. Mfalme anasema yupo nabii mmoja aliyesalia, lakini namchukia kwa sababu anibashiri mema. Nilimwambia Mungu, nipe injili ambayo watu hawataifurahia, lakini itawaponya wengi, itafungua maisha ya wengi. Watu wanapenda injili zinazowafurahisha, wanapenda injili za kuwachekesha, hawapendi injili za kuwakumbusha kwamba Yesu anarudi. Yesu anarudi. Maandiko yanasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana akalala katika makaburi ya baba zake, Akauona uharibifu, akisha kulitumikia kusudi la Mungu. Wewe toka umeokoka unatumika wapi? Kusudi gani unalitumikia? Chini ya nani? Maisha yako kuna eneo hayahitaji maombi, yanahitaji ukae kwenye kusudi la Mungu, yanahitaji ukae kwenye nafasi yako. Na mkono wako kwa